Yes, unafahamu nini kuhusu Legends wa zamani ambao wamefanya maajabu makubwa kwenye soka la Kitanzania wakiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africans, na unaelewa nini kuhusu Edibily Jonas Lunyamila, Boniface Pawassa, Bis Tobias Gigarino na kina Abubakari Salum Samela? Yes, hiki ni kizazi kipya kilichobeba dhamana kwa Legends wa zamani katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Fiston Kalala Mayele na picha yake ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa, mashabiki ambao wamekuja kumuona. Hujambo na karibu katika mtanange wa robo fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers United, na hapa ni katika Benjamin Mkapa Stadium. Ndivyo vikosi vinavyoingia uwanjani hivi sasa, kukiwa kuna mabadiliko machache tu katika vikosi vyote. Clement Mzize hii leo akiwa dimbani kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda, lakini Khalid Aucho pia akiwa dimbani kuchukua nafasi ya Yannick Bangala. Lakini kwa upande wa Rivers United pia kuna mabadiliko machache tu, Maurice Chuku ndani, huko Naja Joseph pia akiwa ni sehemu ya kikosi leo na Paul Akwa. Moja kati ya mchezo ambao utakuwa bila shaka ni wa kulipa kisasi. Ikumbukwe msimu uliopita Rivers United walipata ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa katika mtarangi wa kimataifa 1-0 wakifungwa. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo wa mkondo wa kwanza ulichezwa pale katika dimba la Nigeria, Godswill International Stadium Uyo, huku Dar es Salaam Young Africans wakitoka na ushindi wa goli 2-0, goli zikifungwa na Fiston Mayele. Historia nzuri kwa Rivers United katika dimba la Mkapa msimu uliopita wakishinda 1-0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mashindano ya kimataifa preliminary stage. Hii leo mambo yatakuwa vipi? Wacha tukaone. Kamanda in charge ni Rwandane Jihad kutoka Morocco. Overall si mchezo wake wa kwanza kuchezesha Dar es Salaam Young Africans, alishawahi kuchezesha Juni 26, 2016 mchezo wa Yanga dhidi ya Madiana ya Ghana group stage kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ikichapwa goli 3-1. Si mara yake ya kwanza, lakini pia ni moja kati ya waamuzi ambao wana historia kubwa sana ya soka barani Afrika. Ni Dar es Salaam Young Africans, kikosi cha Yanga chini ya Nasreddine Nabi. Djigui Diarra kikosini hii leo. Mabadiliko machache tu katika kikosi ambacho kilicheza katika dimba la Uyo pale Nigeria. Clement Mzize hii leo kikosini, Khalid Aucho kikosini, Kibwana Shomari kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa, huku Kalala Fisto akisimama na Francis Mzize kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kule mbele, lakini Mudathiri ya Abbas, Aziz Ki, Bubakari Salum Showboy pamoja na Khalid Aucho akiwa ni sehemu ya kikosi, huku akikosekana Shaban Juma Sudaya Bemba hii leo akisimama pembeni Kibwana Shomari pamoja na Ibrahim Bacca Hamad. Wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa upande wao. Ukitazama sura za Rivers United ni kama wana masikitiko hivi, lakini ndicho kitu ambacho tayari kimeshakwisha kutokea. Mwamba kutoka Ouagadougou, Stefano Aziz Ki, muda wote kwanza hivi sasa dakika 45 za kipindi cha kwanza zitakwenda kurindima hapa. Nipo na mwenzangu Gafas Morris kuhakikisha kwamba anakwenda kukupa tathmini za kina kabisa kile ambacho utakwenda kukishuhudia hapa. Mimi ni Yasin Majengo na hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa mkondo wa pili, kombe la shirikisho barani Afrika, robo fainali. Djigui Diarra, mali ipo kwake sasa, wapi pa kuweka? Nanza juu kabisa, wapi pa kuweka? Weka mpira mrefu sana mbele, kina anagonga kichwa vizuri sana, kazi Godswill, si tabu kwake kucheza hivyo. Weka mpira katikati aliko Maurice Chuku, anakwenda kucheza mpira ule Maurice Chuku, foul ambao amepata chini chini, lakini anazoea vizuri sana Khalid Aucho anajaribu kuondoka vizuri sana, lakini anaondosha kwa uzuri Mudathiri ya Abbas anaondosha tena kwenye hatari, ni katikati yupo Maurice Chuku tena anarejesha nyuma, ni Chiamaka Madu. Wapi pa kuweka tena ni alipo Emmanuel Ampia. Ayebo Anton Naweka katikati nzuri sana ile Taiwa, yes, anaondoka Clement Mzize wa kwanza, wa pili, lakini anazuia vizuri sana Ngweni Ndasi. Anaiweka pembeni alipo Chiamaka Madu. Mpira unakwenda nje. Ni wa kurusha. Anakwenda kurusha Kibwana Shomari. Rusha haraka haraka, lakini anacheza na Djigui Diarra katikati alipo Khalid Aucho, mpira unakwenda nje. Wanakwenda kurusha Paokwa, rusha kandanda ile katikati vizuri sana, lakini anaondosha kwa umakini Ngweni Ndasi. Jaribu kucheza tena Rivers United. Imekuwa na nyakati bora sana mpaka hivi sasa, dakika ya pili ya mchezo. Anaingilia vizuri sana lakini anakataa. Faruk Mohamed katikati, Nasreddine Nabi bado hajapoa. Watakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakwenda sawa katika dimba la Benjamin Mkapa. Victor Sochima amekuwa na nyakati nzuri sana kwenye kikosi cha Rivers United, mechi ya pili akiwa ameaminiwa na mwalimu hii leo. Wahaibu Anton wapi pa kuweka, weka cross mbele huku kumtafuta nyuma mwangu, lakini anazima vizuri sana Dickson Job anatoa mpira nje. Mwamba kutoka Gaduga anaondoka na mpira kwenye la hatari. Stefan Azizi Ki anajaribu kuingia lakini anasimama kwa uzuri sana Ngweni Ndasi, na mwamuzi anasema hakuna chochote. Gengamala kucheza soka. Anacheza mpira mrefu mbele kumtafuta Joseph Onoga, lakini mambo yanakataa. Katikati ya dimba nzuri sana Morris Chuku. Weka pembeni alipo Emmanuel Ampia. Emmanuel Ampia yeye na Dickson Job arejesha katikati tena. Emmanuel Ampia, Wahaibu Anton arejesha nyuma ni Ngweni Ndasi. Pasi ile imekataa nzuri sana, anaingilia mchezo Kalala Fisto. Clement Mzize kwenye la hatari yuko na Clement Mzize, weka kwake Kalala Fisto, pasi nzuri imefikia tena Clement Mzize kwenye la hatari. Jaribu kufanya nini Clement Mzize? Weka tena katikati, Mudathiri Abbas anaondosha vizuri sana. Ngweni wanapata faida Rivers United ya kurusha mpira. Kazi ya Godswill, moja kati ya mabeki ambao pia amekuwa nyakati bora sana kwenye kikosi cha Rivers United. Anarusha haraka haraka, lakini anagonga kichwa wa kwanza Shomari Kibwana. Naanza haraka haraka Dar es Salaam Young Africans jaribu kuondoka, pasi nzuri katikati, lakini hakuna mtu. Stefan Aziz Ki, pasi nzuri imefika kwa Kalala Fisto. Clement Mzize juu amefungua vizuri, pasi nzuri inaingia katikati, Clement Mzize namna gani imekwenda nje na ni goal kick. Imekwenda nje. Kwa anajaribu kuondoka vizuri Dar es Salaam Young Africans, pasi nzuri ya Fisto Mayele one on one na Victor Sochima, lakini mali imekwenda nje.
Hakika ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Young Africans. Unaweza kumsifu Fiston Kalala Mayele, mwamba, a boy from DRC, alipiga pasi nzuri kumtafuta Clement, sasa hivi anaitwa Walidi, alikuwa ni yeye 1v1 na Sochima, ilikuwa ni yeye utulivu tu kuweza kuwaongoza Young African, lakini Rivers United wako salama.
Djigui Diarra mtu anakaa chini. Footwork yake nzuri sana katikati, anagonga kichwa vizuri sana Morris Chuku. Bado mali ipo kwa Rivers United, Chama Kamadu, lakini ona poka mali Clement Mzize chini ya ulinzi mzuri kweli kweli. Ni wao tena na mali Rivers United. Faruk Mohamed jaribu kuchanja mbuga vizuri sana alipo kazi Godswill, weka pasi katikati nzuri sana lakini anasimama kwa uzuri Ibrahim Baka Hamad. Kibwana Shomari, pasi mbele lakini nakataa, na kwenda kwa Mbamba, natoka nje. Kazi ya Godswill anaanza haraka haraka na Victor Sochima. Victor Sochima mali kwa Ohabu Anton, pasi katikati, nukta chache nakosa, lakini bado faida ipo kwa Rivers United. Macho kuona Rindwane Jihad in charge kutoka Morocco, ilikuwa na nyakati bora sana. Morris Chuku katikati nzuri anachanja mbuga sasa, pasi katikati imekuwa nzuri sana, receiving yake imekuwa nzuri. Po Wakwa Kalala Fisto anaikosa. Morris Chuku tena katikati alipo Kaze Godswill. Morris Chuku tena receiving nzuri sana mbele, Mudathiri ya Abbas, lakini anapoka mali na Na wanaondoka, pasi nzuri tena kwa Kalala Fisto, anaingilia mchezo. Wanajaribu kucheza 1-2 nzuri sana, amefungua poa kwa nzuri, lakini kabla ya hapo amefanya madhambi kwa Ibrahim Bacca Hamad. Kwenda kupokea maelekezo Nyima Nwangwa, mchezaji kiongozi kwenye kikosi cha Rivers United, alikwenda kuingia na zote kwa Ibrahim Bacca Hamad. Ibrahim Bacca Hamad alipo Mudathiri ya Abbas. Ibrahim Bacca Hamad tena rejesha nyuma alipo Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Bacca Hamad tena kwenye upande wake, jaribu kupaka mafuta ni Kibwana Shomari, weka katikati nzuri sana Francis Mzize. Khalid Aucho pembeni kule alipo Kibwana Shomari, jaribu kuingia vizuri sana kwenye la hatari. Kibwana Shomari, pasi nzuri katikati, inakataa. Clement inakwenda nje. Victor Sochima ukwenda kujaribiwa, upo pasi nzuri sana Kibwana Shomari, receive nzuri sana Clement Mzize.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Young African once again, anapata nafasi nyingine Clement Mzize Walidi, wenyewe wanapenda kumuita Clementinho, moja kati ya wachezaji hatari kabisa. Nafasi nzuri, lakini mpira wake unakwenda juu, lakini anahitaji utulivu zaidi katika mchezo wa leo ili aweze kufunga. Clement Mzize, mechi kubwa, na leo ameaminiwa na Nasri Nabi, kwa hiyo utulivu zaidi kwake itakuwa ni bora.
Pasi nzuri kwa Stefan Azizi Ki anajaribu kuchacha buga nzuri sana. Dickson Job anajaribu kuingia kwenye la hatari. Dickson Job lakini anasimama kwa uzuri sana. Emmanuel Ampe anakwenda nje, ni kona. Kona ya kwanza kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans, pengine wanaweza kuitumia vizuri. Wacha tutazame hapa. Mwamba kutoka Ouagadougou ndiye ameshika mpira ule. Stefan Azizi Ki anauliza mko vizuri? Yes, Victor Sochima kwenye maelekezo. Stefan weka katikati, anagonga kichwa nzuri, Kalala Fisto anaondosha. Gweni Ndasi tena kwenye la hatari, Kalala Fisto atafanya nini? Lakini Ohaibu Anton anasimama kwa uzuri sana, lakini kabla ya hapo alikuwa tayari amefanya madhambi. Ni faida kwa Rivers United. Yuko pale Victor Sochima, hana haraka, ni kama wao ndio wanaongoza kwa aggregate ya goli 2-0. Wacha tutazame, wacha tuone. Kumbukumbu nzuri sana wakiwa nayo katika dimba hili la Benjamin Mkapa. VAR ina check mambo. Wacha tuone kile ambacho kitakwenda kuamuliwa hapa. Walikuja kucheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na walipata ushindi wa goli 1-0. Lakini hii leo mpaka hivi sasa mambo bado si mazuri kwa upande wao. Taa zimezima kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Watu wamelala yombo. Ilikuwa ni shambulizi ambalo wamelifanya Yanga. Cross nzuri sana akiweka Kalala Fisto. Pasi nzuri sana akipokea kutoka kwa Dickson Job, naye akaweka kati, lakini imelala yombo. Yes, mchezo unaendelea bado. Moja kati ya moment nzuri ambazo amekuwa akizifanya Dar es Salaam Young Africans ndani ya dimba, kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Takupa historia kidogo ambayo inamhusu. Taa zimezima kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kama ambavyo unajionea hapa. Ni tumelala yombo, ni katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Nasri Nabi akiwa anatumia muda huu kutoa maelekezo kwa wachezaji wake, na hapo ni Aucho na Waridi Mzize, wao wanapenda kumuita Clementinho, a wonder kid ambaye amepandishwa timu kubwa na ndio mchezaji ambaye amepata nafasi zaidi katika mchezo huu mpaka sasa. Alipata nafasi mbili lakini bado hakuweza kuzitumia zote, na hao ndio marefali wa mchezo wa leo wakiwa wanastaajabu nini ambacho kinatokea. Lakini matukio kama haya yaliwahi kutokea pia. Mechi kubwa ilikuwa mechi ya Brazil dhidi ya Morocco iliyopigwa pale Casablanca.
Uwanja taa nazo zilizima, lakini tulishuhudia Tanzania dhidi ya Uganda, lakini leo tena ni Young Africans. Ni tochi tu tunaziona katika uwanja huu. Nadhani hii si nzuri sana kwa michuano mikubwa kama hii hapa.
Na wachezaji wanatoka kwenye pitch, wanaonekana kutoka kwenye pitch kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Tajua bado kipi ambacho kimeamuliwa hapo kati, lakini wachezaji wanaonekana kutoka kwenye pitch na kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Dimba liko nyomi na mchezo umesimama. Wachezaji wanaondoka. Nyima Nwangu anaonekana kuteta jambo na referee wa mchezo wa leo. Mambo yanaweza kawa ni mabaya sana. Lindwane Jihad. Waamuzi nao wanatoka uwanjani. Clement Mzize, Mudathiri ya Abbas, badilisha upande, lakini anaidaka vizuri sana Emmanuel Ampia, Dickson Job Shak, Stefan Aziz Ki anakaa mtu chini, Stefan Aziz Ki, mpira unakwenda nje, ni faida kwa Yanga. Arusha haraka haraka Dickson Job. Job Dickson kata upepo katikati, nzuri sana hiyo, lakini ni Abubakari Salom Showboy, rejesha nyuma Ibrahim Bacca Hamad, Bakari Nondo Mwamnyeto, rejesha nyuma ni Djigui Diarra, Ibrahim Bacca Hamad, Djigui Diarra, Djigui Diarra, wapi pa kuweka mpira ni mbele sana huku mtafuta Kibwana Shomari. Yes, imefika nzuri sana, amereceive Kibwana Shomari, kata upepo katikati. Kibwana Shomari, Mudathiri ya Abbas, Khalid Aucho, Mudathiri tena. Ni bamia tu zinapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Pasi nzuri ni Kalala Fisto anaiweka katikati kwa Stefan Aziz Ki. Yes, imefika. Ataifikia mwamba kutoka Ouagadougou. Mbaya sana kwenye maeneo hayo. Lakini wanachukua mali Joseph Onoga, jaribu kuchanja mbuga nzuri sana Joseph Onoga. Jaribu kukata katikati, peka pasi nzuri katikati kumtafuta Morris Chuku, lakini wakataa wananchi. Ni Bakari tena Mwamnyeto, Djigui Diarra.
Hakika transition nzuri ya Rivers United, lakini katikati ya uwanja bado Young African wako hapo soldi. Khalid Aucho Maalim amezidi kuwa bora zaidi kuwadhibiti Rivers United.
Clement Mzize anajaribu kuingia kwenye hatari, Clement Mzize anajaribu kuingia kwenye hatari tena, lakini ana dash setup ile ya Fiston Mayele imekataa. Ni umiliki wa Morris Chuku sasa. Mudathiri ya mbio tutumia nguvu hapo. Ni faida kwa Rivers United. Dakika 33 ya mchezo, bado popote hapajaitika. Si kwa Dar es Salaam Young Africans wala si kwa Rivers United ambao hii leo ni wageni wa mchezo. Pasi nzuri lakini bado miliki upo kwa Rivers United. Emmanuel Ampia, Emmanuel Ampia, Emmanuel Ampia anajaribu kupita lakini simama vizuri sana Shark Dickson Job. Abubakar Salum. Pasi nzuri imekwenda nje. Yuko chini Emmanuel Ampia. Ikutana na kisiki kile cha Khalid Aucho. Kuchanja mbuga kwake si tatizo. Akitokea upande wa kushoto amekuwa na nyakati bora sana hii leo mchezoni, akijaribu kupandisha mashambulizi kwa kina sana kupeleka mbele. Emmanuel Ampia.
Emmanuel Ampia leo akichukua nafasi ya Dur. Hiyo hapo alijaribu kupita katikati lakini akakutana na kisiki cha mpingo. Alikuwa ni Joe pamoja na Maalim Khalid Aucho, a boy from Uganda. Alimkanyaga, ile ilikuwa si nzuri, na endapo kama itatazama kwenye VAR huenda ikawa na madhara kwa Young African, huenda ikawa na madhara kwa Khalid Aucho Maalim.
Stanley Eguma anajaribu kuteta kitu kwamba hapana ile si nzuri, lakini Djigui Diarra anajaribu kutoa maelekezo pia kwa Mudathiri Abbas. Jaribu kutoa, ni kiongozi mzuri sana mchezoni Djigui Diarra, na mara zote amekuwa akiongoza safu yake ya ulinzi kwa ubora sana. Yuko chini Emmanuel Ampia kana kukutana na kadhia kubwa, lakini pia yuko pale Nyima Nwangwa, mchezaji kiongozi kwenye kikosi cha Rivers United, yuko vizuri akiwa ameelekewa kitu pale cha kuweza kumwekea sawa. Clement Mzize anapokea maelekezo kutoka kwa Kalala Fisto, nini ambacho atakifanya kwa ubora sana akiwa uwanjani. Emmanuel Ampia yuko vizuri, anaweza kuendelea na mchezo. Yes, yuko vizuri. Wanaanza haraka haraka Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Bacca na Mudathiri Abbas.
Pembeni sana alipo Kibwana Shomari, Clement Mzize, Kibwana Shomari tena akicheza juu kidogo, wawili nyuma ni Ibrahim Bacca Hamadi na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kwa maridadi mkubwa alionao Djigui Diarra ni watatu. Tambariza mpira chini chini, umefika Abubakari Salom Shua Boy, pasi yake kwa Stefan Azizi Ki, hapana, ni Dickson Job. Tambariza pasi nzuri sana, anakataa Ngweni Ndasi kwenye hatari, ipo Kalala Fisto anasukuma, anaambiwa hapana, usicheze hivyo Kalala Fisto. Victor Sochima weka mpira mrefu sana mbele, lakini unakwenda nje. Jaribu kucheza mpira mrefu sana Victor Sochima na umekwenda nje. Mpaka hivi sasa aggregate ni 2-0. Bakari Nondo Mwamnyeto cheza juu sana kule alipo Mudathiri Abbas. Bubakari Salom Shua Boy pembeni kumtafuta Kibwana Shomari, ni safari na muziki. Kibwana Shomari jaribu kuingia kwenye hatari, weka na Clement Mzize. Bubakari Salom Shua Boy, Khalid Aucho, Khalid Aucho, Abubakari Salom, Kibwana Shomari, Shomari Kibwana, Clement Mzize poteza mali, jaribu kuondoka Rivers United. Katikati alipo Joseph Onoga, chanja buga vizuri sana, panda tambaliza pasi nzuri pembeni huku alipo Emmanuel Ampia, Paul Akwa anakataa vizuri sana, Dickson Job anaweka katikati, wanagongeana nzuri sana Rivers United, nataka kujaribu pale alipo Joseph Onoga, mbali sana, anafoka kweli kweli. Djigui Diarra hataki wapige wakiwa mbali. Mpaka hivi sasa hakuna shoot on target ambayo imekuwa hatari sana kwenye lango lao,
Hakika Rivers United bado matatizo yao yamekuwa ni yale.
zikiwa zimesalia dakika 2 tu za nyongeza kutamatisha kipindi cha kwanza. Najaribu kuchanja mbuga sasa Rivers United, wapi pa kuweka mali? Ni pembeni katikati alipo Faruk Mohamed, Joseph Onoga, Onoga Joseph, pasi nzuri sana 1-2 matata safi, Joseph Onoga anaingia kwenye hatari, lakini anatoa nje. Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kona, wanapata kona. Bakari Nondo Mwamnyeto mchezo uliopita alikuwa na assist 2 zote akitoa mwenyewe na kuiwezesha Dar es Salaam Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 2-0 ambazo mpaka hivi sasa zimeweka utofauti kwenye scoreboard. Kwenda kuchonga kona ile, Morris Chuku mwamba kweli kweli, akiwa ameleta uhai kweli kweli kwenye safu ya kiungo ya Rivers United. Morris Chuku weka kona katikati, Morris Chuku, lakini wa kwanza nakuwa ni Khalid Aucho, anaondosha kwenye hatari. Bado mali ipo kwa Rivers United. Faruk Mohamed, nzuri sana ile, amekutana nacho Kalala Fisto. Faruk Mohamed chanja mbuga katikati, anaingia lakini Ibrahim Bacca Hamadi anaondosha kwenye hatari. Ni yeye dhidi ya Kalala Fisto, lakini Victor Sochima nakuja kuweka sawa. Morris Chuku, Morris Chuku ni Paul Akwa, Paul Akwa, pasi yake inakuwa mkaa dhidi ya Khalid Aucho. Ni Dickson Job, Joseph Onoga, pasi ile inakataa, inakwenda juu sana huku. Sura zao zinaonyesha huzuni mpaka hivi sasa wakiwa wanaongoza goli 2-0. Wacha tuone kile ambacho atakifanya katika dakika 45 za kipindi cha pili. Wacha tushuhudie hapa kwa pamoja. Mimi ni Asni Majengo, niko na mwenzangu Gefras Morris kukuletea matangazo haya moja kwa moja kabisa. Lakini inaonekana kufanya mabadiliko Rivers United. Tutakuja kujuza hapo kwa uzuri zaidi nani ambaye ameingia. Jose Kapala Morocco ndani ya dimba. Pia Dar es Salaam Young Africans wamefanya mabadiliko. Mzee wa overlapping Jose Morocco weka pembeni Paul Okwa. Yeye kutambuka vizuri sana Paul Okwa. Cheza pasi. Jose Duka Paul Morocco amechukua nafasi ya Clement Francis Mzize. Weka cross katikati, wa kwanza ni Djigui Diarra anatoka kwenye hatari kwenye miguu ya Stefan Aziz Ki. Lakini yuko chini Djigui Diarra. Wanaanza haraka haraka Rivers United. Faruk Mohamed jaribu kuchanja mboge. Faruk Mohamed anakaa chini, Mudathiri Abbas ni Stefan Aziz Ki na pasi nzuri katikati, Ngweni Ndasa anasimama vizuri sana, zima shambulizi lile. Dickson Job kabiliana naye vizuri sana, imekwenda nje. Rivers United wanapata mpira wa kurusha. Bakari Salom Showboy aliacha kwa Stefan Aziz Ki akaika katikati. Setup nzuri sana ya Fisto Mayele kwa Mudathiri Abbas.
Najilaumu, sura yake inaonyesha masikitiko. Fiston Mayele ni faida kwa Rivers United. Nasreddine Nabi bado anatoa maelekezo. Kalala Fiston Mayele alikuwa anaingia vizuri sana.
Ilikuwa ni setup nzuri, pasi nzuri kutoka kwa Ki Aziz Stefan, lakini Fiston Kalala Mayele tayari alikuwa katika mtego wa kuotea, lakini akionyesha ishara ya kuchezewa elbow, lakini tayari ilikuwa ni offside. Rivers United wanakuwa salama.
Kibwana Shomari na pasi nzuri sana kwa Stephane Aziz Ki, anajaribu kuingia kwenye hatari, ana dash ya kwanza. Gweni Ndasa anasimama uzuri, setup nzuri tena. Kalala Fiston Mayele, Bakari Salum Showboy, Fiston Mayele inakwenda nje, goal kick. Kwa ni nzuri sana, alikuwa anaondoka kwa uzuri kweli kweli. Stephane Aziz Ki akadashi nzuri, akaiacha kwa Mudathiri Abbas. Bakari Salum Showboy akaitema tena ndani. Kalala Fiston Mayele dhidi ya Victor Sochima imekwenda nje sentimita chache tu, akipishana na Victor Sochima.
Wow, good pass kutoka kwa Sure Boy ikamkuta mwamba, the king of Young African, Fiston Kalala Mayele.
Wacha tuone kama Premier League itageuka ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika. Victor Sochima hajatulia kwenye lango. Dakika ya 64 ya mchezo. Wacha tushuhudie hapa. Yuko pale na Mudathiri ya Abbas. Nani ambaye anakwenda kuchukua ile ni dhidi ya Victor Sochima. Stephane Aziz Ki, Victor Sochima anatoa bado. Kwa hatari alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Victor Sochima amekataa. Ameshika mpira Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye dhidi ya Kibwana Shomari. Mohamed Shiraz anakataa. Kibwana Shomari. Abubakari Salum Shobo ina pasi nzuri sana kwa Kalala Fiston Mayele. Imefika, yes, nzuri. Fiston Mayele, pasi nzuri sana katikati, anamwachia nani? Bernard Morrison. Anakwama, amekwama kuchukua mali ile. Anawekwa chini, mwamuzi anasema twende. Bado jaribu kucheza mbuga vizuri sana, anaweka chini, mwamuzi anasema ni foul na ni kadi ya njano. Ibrahim Bacca Hamad ni Khalid Aucho, mwamba kutoka Entebbe, Uganda. Kubali kupokea kadi ya njano kwenda kukutana na Nyima Nwangwa, shughuli ikawa pevu.
Dakika.